Annisaa TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Sheikh Abdulhaleem Hussein Athman, kadhi mkuu wa Jamhuri ya Kenya, tukishirikiana na kamati ya mwezi baada ya kupokea na kuchunguza habari za mwandamo wa mwezi wa Shawwal 1446 Hijria, leo Jumapili Machi 30, 2025, ikiafikiana na tarehe 29 Shaaban 1446 Hijria, tumethibitisha na kutangaza kuwa mwezi umeonekana hapa Kenya, umeonekana sehemu nyingi, umeonekana Ngomeni, Brigedia Shemota akitupatia habari hapa Mombasa umeonekana watu wengi, vile vile umeonekana Gasi, sehemu za Tiwi, Magozoni, Malindi, Lamu na sehemu nyingi nyingine hapa Kenya na watu wengi kabisa. Kwa hivyo kesho Jumatatu Machi 31, 2025 itakuwa Shawwal mosi 1446 Hijria, na ndio itakuwa Eid al-Fitr al-Mubarak. Nawatakieni Waislamu wote hapa Kenya Eid al-Fitr Mubarak. Shukran. Honorable Abdulhaleem Hussein Athman, the Chief Kadhi of the Republic of Kenya, upon receipt of information relating to the crescent and upon verification and deliberations of the Moon Sighting Committee, hereby confirm that the crescent of the moon of Shawwal 1446 was sighted locally today, Sunday, 30th March 2025. Accordingly, tomorrow, 2025, shall be and is all the Muslims in Kenya Eid al-Fitr Mubarak. Shukran.
Maybe your message to Muslims after the end of the holy month of Ramadan.
Baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, tuchukue fursa hii mwanzo Subhanahu wa Ta'ala la tamam ala ni'mati tamam, kwamba tumeweza kutimiza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tutoke kwa wingi kwenda kuswali Eid, ni katika sunna kubwa kabisa, na tuangalie hizo sunna za zaidi, tuanze kula na tufanye takbir nyingi, na tuweze nataraji kama wale ambao bado mpaka sasa hawajatoa zakatul fitr, basi huu ni muda wa wujubu sasa waweze kutoa mpaka hapo kesho watu watakapofika. Na ni siku ya kusherehekea, siku ya furaha na siku ya kuwasiana, watu kukaa pamoja kama family na kama jamii, na kama kulikuwa na famili zozote, jamii zozote wamekosana, huu ndio muda vile vile watu wa kuweza kusameheana. Na ni siku ambayo dua zinakubaliwa. Mtume amesema hata wanawake waende katika musalla ili kuweza kujumuika na Waislamu kupokea zile rehema na kuitikia dua kwa sababu zinakubaliwa. Kwa hivyo tuwaombee, shida ni nyingi, mahitaji mengi zetu wenyewe na nchi yetu. Katika wakati kama tunaiombea nchi yetu usalama na maendeleo, na wagonjwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapoza, na wenye shida Mwenyezi Mungu aweze kuwatatulia shida zao. Wassalamu alaikum. Shukran.
Hii ni Annisaa TV.